Jamani, hamjambo? Mnaendeleaje? Mnatoa elimu eh? Kaka? Eh, safi. Asali watu wamepewa? Haya, huku kuna nini?
Tukiwa bado katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yapo maonesho ya bidhaa za utalii na shughuli za kihifadhi pembeni tu kidogo ya viwanja hivi vya Bunge. Na hapa tupo katika chemba au booth ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro.
Tumeleta picha mbalimbali ya maeneo ya vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Kwenye banda hili tumeonyesha fuvu la Zinjanthropus. Hili fuvu tunalichukulia poa tu, lakini ndio fuvu pekee ambalo limefungua utalii na limefungua utafiti katika Afrika. Kabla ya fuvu hili kugundulika, watu wanasayansi walikuwa wanajua kwamba human evolution au chimbuko la binadamu ni huko Asia. Hakukuwa na mtu anafikiria kuhusu Afrika kama inaweza kuwa na mchango.
Hapa tupo kwenye viwanja vya Bunge tukitangaza utalii wa ndani, kujaribu kuwahamasisha waheshimiwa wabunge waweze kuzifahamu hifadhi za taifa Tanzania, lakini pia kuwapa package ambazo zimeandaliwa kwa kipindi hiki cha mwezi wa sita kwa ajili ya kutembelea hifadhi za upande wa kusini, hifadhi ya taifa Nyerere, hifadhi ya taifa Ruaha, lakini pia na hifadhi ya taifa Udzungwa. Mbali na hilo, tunawaeleza waheshimiwa wabunge jitihada ambazo Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania zimefanya katika kuendeleza miundombinu ambayo itaboresha pia na kupunguza gharama kwa Watanzania. Kwa mfano, miundombinu ya malazi ambayo tunaendelea kuiboresha katika hifadhi zetu kwa ajili ya kukidhi matakwa ya Watanzania.
Na kwa fursa kama hii, nadhani hasa ambao ni waheshimiwa wetu wa bunge ambao wanawakilisha wananchi, sauti zao zinasikika haraka sana na zinakubalika haraka sana. Ni vizuri wakipata uhalisia, na nyinyi hii ni fursa nzuri sana. Kwa wakipata uhalisia inakuwa ni rahisi hata kuelezea jambo kwa uhalisia wake badala ya kuongea kwa hisia. Mara nyingine wanaweza akaongea kwa hisia akapotosha, lakini akishaona, nadhani zile hisia sasa zinaanza kuwa halisi, kwa hiyo zinakuwa ni nzuri sana.
Na kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba tunaibua mazao mapya ya utalii. Na mimi niwapongeze watu wa Ngorongoro kwa kulianzisha hili, na tuwaambie tu Watanzania kwamba hatutakuwa na eneo ambalo hatutaligusa katika kipindi hiki. Kwa kipindi kirefu sana nchi yetu tumekuwa wanyonge sana. Kwanza kuzungumzia mambo yetu, tumepata bahati ya kuwa katika eneo ambalo lina jiografia nzuri kabisa katika mataifa mengi duniani. Tanzania ndio taifa pekee ambalo lina kila kitu. Tuna vivutio ambavyo mataifa mengi huwezi kuyaona. Na pongeza kipekee sasa, lazima tumpongeze Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ya kutoka yeye mwenyewe ofisini kwenda mashambani, kwenda maporini, kwenda hifadhini, kwenda kwenye visiwa, kwenda baharini kutangaza nchi yetu. Matokeo yake sasa tunayaona. Mapato yameongezeka kwa hali ya juu sana, utalii umeongezeka kwa asilimia zaidi ya 100. Hali hii haijapata kutokea. Maana yake ni kwamba nyakati ambazo tulikuwa na mchango katika pato la taifa kwa asilimia 25, asilimia 21, 22 na mchango kwenye fedha za kigeni kwa asilimia 25 ni kwa sababu ya matunda mazuri ya amani na utulivu ambayo muasisi wetu wa taifa hili aliyaasisi. Sasa kazi kubwa ambayo rais wetu ameianza leo inamtaka kila mmoja wetu kutoka ofisini kwenda kutangaza vivutio.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.